Niko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Kama mnavyoona tumeamka asubuhi, tuna baraka ya mvua, mvua zikinyesha, na hapa ni Basaya msikitini, ndiko ambapo kanisa la Mungu na wana wa Mungu tunaabudia. Kwa hiyo nimeona niwashirikishe watu wa Mungu ambao mtapata nafasi ya kuona hii clip kwenye mtandao, kwenye channel ya Free Pentecost Online, ambako unaweza ukaona watu wa Mungu licha ya kuwa na mvua wameweza kufika kanisani, na hapa ndiko ambako kila siku tunafanyia ibada. Hili ni kanisa letu. Hili kanisa linaitwa Jesus Life Assembly Church, ndiko ambako kila siku tunafanyia ibada, na watu wameweza kufika na ibada zilikuwepo maeneo haya, na unaona mvua imekuwa ni nyingi, maji yanapita kwenye kanisa, watu hawawezi kukaa. Mimi mwenyewe hapa najitahidi, natembelea kwenye maji, lakini nimeona nikushirikishe wewe baraka hizi uweze kuona jinsi watu wa Mungu huduma ambavyo inapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapa ndiko mlango wa kuingilia kanisani, na madhabahu huwa inakuwa eneo hili, na hapa ndipo
Mwamvuli sikufunika.
kama unavyoona,
Mwamvuli sikufunika sana.
hapa ndilo kanisa letu. Waumini wameweza kutoka, wameenda chini ya mti kwa ajili ya kuweza kujikinga na mvua, lakini bado ibada inaendelea. Mungu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji anaendelea kupambana na kuhakikisha kanisa la Mungu linaweza kujengwa na linaweza kumaliziwa.
Amen.
Kama unavyoona kwa juu hapa hakuna paa, hakuna turubai, hakuna bati, lakini kazi ya Mungu bado inaendelea. Hakuna kitakachosababisha kazi ya Mungu isiweze kusonga mbele.
Amen.
Ninakushirikisha baraka hizi ili uweze kuguswa na Mungu, kuweza kuwasapoti watumishi wa Mungu waliopo hapa Basaya msikitini katika baraka za ujenzi. Maana hata kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3 Biblia inasema wana wa Mungu tutoke tupande milimani kuweza kukata miti na kuhakikisha kanisa lisikae katika hali ya kuharibika, ili Bwana aweze kupata furaha ya mioyo yetu. Leo
Hallelujah.
Amen.
ukiguswa moyoni ukaweza kumtolea Mungu, Mungu atakugusa na wewe hata kuacha kwenye eneo ambalo uliokuwepo.
Amen.
Ngoja nikuoneshe kitu. Baada ya watu kuweza kutoka kwenye hili kanisa kwenda kupata sehemu ya kujikinga, wameweza kutoka na kwenda kwenye hili eneo. Kitu cha ajabu, wanampenda Mungu kiasi cha kwamba hawajakata tamaa. Licha ya mvua kunyesha, wao wameendeleza ibada chini ya mti.
Kama unavyoona.
Amina. Kama unavyoona, waliweza kupita hili eneo, wakaja moja kwa moja, tukaingia, tukajaribu kupita kwenye maji, tukaenda eneo hili.
Bado yupo.
Baraka hizi za mvua nikwambie tu zinawakilisha kuwa Mungu bado yupo na Mungu anafanya kazi kila siku, na anategemea ya kuwa baraka hizi, wako watu wanageuza baraka za mvua kuwa fedha, wako ambao wanageuza baraka za mvua kuwa watoto, wako wanaogeuza baraka za mvua kuweza kujenga kanisa. Ndiyo maana mimi nakushauri na kushirikisha kuwa uweze kugeuza baraka ya mvua iwe ni baraka ya kuweza kumjengea hekalu la Bwana, sehemu ya kuabudia kwa watumishi wa Mungu. Sisi tumeweza kwenda eneo hili kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu. Eneo hili tuko chini ya mti.
Mwite moja.
Moja.
Alifanikiwa kwa namna hii. Mbona tunafanyia sana? Tunasema mizogo yake isitoke, shamba lake lisitoke. Mbona hivyo? Mungu wetu ndivyo alivyo. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mtakatifu, ni mtakatifu. Niko ambaye yuko hapa. Kila mnaloliomba anasikia. Kila unachomwambia Mungu anasikia. Sikia watu na baba na mama na dada, mbarikiwe.
Moja. Ingiza sisi. Na mwamvuli ushike, mshike mwamvuli. Mshike mwamvuli. Ingiza vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama una pumzi na uhai umeamka vizuri, hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Sikiliza nikwambie, kadiri mvua inavyonyesha ndivyo ambavyo tunajaza mioyo yetu upako wa kuhakikisha ibada inafanyika kila siku. Haijalishi mvua inanyesha, iwe mvua hainyeshi, sisi tutamshangilia Bwana na tutamwimbia Bwana. Haleluya!
Amen.
Wana wa Mungu, wana wa Mungu, nilikuwa najaribu kuwashirikisha baraka za kanisa hili. Tumejaribu kupata baraka ya mvua na kanisa letu bado halijakamilika kama nilivyosema. Na tulipotoka kule nimefika hapa nimemkuta mchungaji. Mchungaji, na nikuombe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Ninaona unawapa mafundisho mazuri, tuangalie kwenye kamera. Unawapa mafundisho mazuri wanafunzi na wana wa Mungu kuhakikisha hawajalishi mvua imenyesha kuanzia saa 10 mpaka saa hii mvua inanyesha, lakini wameweza kufika kanisani. Na ninaambiwa ya kuwa wengine wameweza kwenda wamejihifadhi kwenye nyumba, wengine wamekaa kwenye nyumba wanasubiria mvua iweze kupungua ili kwamba ibada iweze kuendelea.
Amen.
Amen.
Nilitegemea kuwa kisa mvua na kanisa halijakamilika watu wasingeweza kufika. Hongera sana kwa kuhakikisha unawajenga na kuwapa maneno ya Mungu ambayo yanawafanya wao waweze kujitoa na kujisonga mbele.
Amen. Songa mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Nikombe ujitambulishe kidogo.
Haleluya. Kwa majina ninaitwa Anos Martin Rwechungura. Mimi ndio mchungaji wa kanisa hili ambapo Mungu amepachagua na kuliweka jina lake, ambapo alisema mahali pale alipopachagua watu watakaposogea pale kusogeza nyuso zao, naye Bwana atasikia kutoka mbinguni na kukutana na haja ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana sana ndugu wasikilizaji, pamoja na wote ambao mnaona mazingira na pamoja na wale wote ambao mmeweza kuona hii video. Mbarikiwe sana na kila mmoja mahali popote pale utakapoguswa na baraka hiyo, Mungu ataikumbuka, kwa sababu anasema kwamba ijengeni nyumba ya Bwana, na anasema utakapomkaribisha mtumishi wa Mungu thawabu yake hatasabika mbinguni. Basi sasa Mungu akuguse mtumishi wa Mungu kwa mali yako, mtumikie Mungu kwa fedha yako, na Mungu atabariki uzao wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amina, amina. Basi tunaweza tukaendelea na utaratibu wa ibada, na nikwambie tu kama baraka ya mvua ilivyo baraka, na tutegemee leo baraka za Bwana kwenye maisha yetu.
Amen.
Na kama mnavyoona mchungaji sogea hapa. Tulitegemea kwenye ibada uje umevaa suti, lakini umevaa gamti, umevaa kama uko kikazi. Na nilichogundua kumbe ulikuwa unahangaika na kuweka turubai ili uweze kupata sehemu ya kuweza kuabudia. Mungu akubariki sana, na ukiguswa guswa ufanye kwa ajili ya Bwana, na natumaini ya kuwa utaweza kumtolea Bwana sadaka ya hiari na ya kupenda.
Yesu ni Yesu. Abadiliki huyo.
Na kama unataka kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana,
Sogea kabisa kidogo.
kama unahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana, unaweza ukatumia mtandao wa simu Vodacom, unaweza ukatuma kupitia namba 07 42 39 07 09. Pia unaweza ukatumia mtandao wa Airtel 06 86 47 35 mwisho 90. Mungu akubariki sana kwa kuwa na moyo wa kupenda. Natumaini Mungu atakugusa, na vile ufanyavyo ndivyo Mungu afanye kwenye maisha yako. Kisipungue kikapu wala kazi yako isije kaguswa na adui. Maana kwenye kitabu cha Isaya anasema adui hata kula sehemu ambayo wewe umefanya katika hali ya kutafuta. Mungu atakulinda, Mungu atatunza familia yako, Mungu atakujaza vyote. Mungu akubariki sana. Amina.